Yesu asifiwe, wapendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Bwana Yesu sana kwa nafasi hii tena ya kushirikishana maneno ya Mungu, maneno muhimu sana. Hii neno la leo ni muhimu kwetu sote, kwangu mimi, kwako wewe, kwa yoyote yule ambaye anamtegemea Yesu Kristo kwenye hii safari ya siku hizi za mwisho hapa duniani. Mpendwa wangu, ninamshukuru Mungu sana kwa kuna baadhi yenu wamekuja kwenye my inbox, kundi letu la mapokezi, na ninaona kuna uhitaji, ninaona ni muhimu. Naomba Roho wa Mungu anipe neema ya kufundisha hili somo litusaidie, la kufunga na kuomba kwa Wakristo. Kufunga na kuomba. Mpendwa wangu, iwapo wewe ni Mkristo, ninaongea kwanza na Wakristo wa wale wanaomaanisha kwenda mbinguni. Kama wewe ni Mkristo, una nia, unategemea kwenda mbinguni, basi pambania sana eneo la kufunga. Ufunge na kuomba. Sio kufunga tu kuacha chakula, Kufunga na kutunza uwepo wa Bwana. Na utaona hili eneo linapigwa vita sana. Linapigwa vita sana kwa maana Mkristo yoyote anayelifanikisha hili eneo, kuwa mshindi katika hili eneo, katika ulimwengu wa roho, yeye yuko viwango viwango. Sio tu kwa kujisifu kwamba mimi ninafunga kadhaa, hapana. Bali kuna vitu katika ulimwengu wa roho anavishinda, kibali cha Mungu. Kuna faida nyingi sana za kufunga, na mamlaka na uwezo na nguvu za kiroho katika ulimwengu wa kiroho ni tofauti na Mkristo ambaye hajafunga. Faida ziko nyingi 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 sana. Kuna faida za kiroho na kuna faida za kimwili. Nitasema tu kwa kifupi, kama wewe una matatizo ya kiafya, ujue kufunga kunapunguza uzito, kunaondoa sumu mwilini, zinazuia hiyo sumu. Yani kuna vitu tunavyokula katika mwili ambavyo vina mazingira yetu na chakula siku hizi, kama siku hizi tunazopitia, unakuta zinakuwa zina sumu mbalimbali. Inasafisha zile sumu, inaimarisha mwili, inaongeza nguvu ya mwili kupambana na magonjwa. Utashangaa hata ambao sio Wakristo wanashauri wagonjwa. Mgonjwa anaambiwa hata hospitali, akija mgonjwa amezidiwa sana, hapewi chakula, hapewi chakula, anaongezewa maji, anaambiwa asile chakula. Ndiyo saa nyingine anaambiwa asile chakula kwa sababu kuweka akiba iwapo inabidi wampelekee upasuaji wa dharura. Inasaidia matatizo hata ya tumbo. Ndio wengine wakifunga wanaumwa matumbo, lakini ukikaa vizuri mwili wako utakuwa na imara. Kuna magonjwa tu yataondokana tu kwenye mwili wako ukipona, samahani, ukifunga utajikuta mwili unapata nguvu, unapona. Kisukari, kuna jinsi ambavyo ukiwa unafunga na mtu aliyesomea akakuelekeza kisukari hiki hasa kile unachokipata cha utu uzima, acha kile ambacho mtu, kuna wengine wanazaliwa na kisukari kinaitwa type 1, lakini type 2 ambacho unakipata mtu mzima kinaweza kikatengemaa vizuri, kikaanza kupona na hata kikapona kabisa ukifunga kufuata maelekezo, ila upate mtu ambaye amesomea. Ukitaka ushauri zaidi tunaweza tukakupatia ukija inbox. Umeona? Hiyo ni ya kimwili tu, machache nimeyataja, lakini zaidi hapa kwenye mahali hapa tunazungumzia faida za kiroho. Mpendwa wangu, kuna faida nyingi sana za kufunga sana. Kwanza ni kujinyenyekeza mbele za Mungu, unaomba kibali. Pili, unataka kujisogeza karibu na Mungu, kujaza uwepo wa Mungu ndani yako. Faida hiyo ni nini? Mpendwa wangu, hakuna Mkristo anayejiita Mkristo hafungi, hachukui muda na Bwana wa kutosha, hampi akili yake na muda wake Mungu wa kutosha, na anasema yeye ni Mkristo na anaenda mbinguni. Ni safari ya hatari sana ukiwa Mkristo ambaye hujajiimarisha katika eneo la kufunga. Hatari yake ni nini? Mimi na wewe Hatujui duniani hapa tuna siku ngapi duniani za kuishi. Sasa Mungu akiona muda wako duniani umefika na anakuona we unakuwa ni mdhaifu, Mkristo mdhaifu. Mkristo mdhaifu, yule Mkristo ambaye hasomi neno, hafungi, ni Mkristo mdhaifu katika ulimwengu wa roho. Uhusiano wake na Mungu ni wa chini sana. Kuna hatari ya kujikuta kuna vitu hujatimiza kama Mkristo aliyeokoka na ukakuta umeishia moto wa jehanamu kabisa. Sikusemi kukutisha, nasema vitu ambavyo ni vinawezekana kabisa hata kwangu mimi leo hii. Umeona? Unakuwa Mkristo ukiokoka unatakiwa ujazwe Roho Mtakatifu. Ni vigumu kujazwa Roho Mtakatifu iwapo wewe ndani yako, fahamu wako, na roho yako, nafsi yako haijajifunza kutulia mbele za Bwana, hasa ukiwa na neno la Mungu. Ndiyo maana tunaona miili yetu hii ambayo inapingana na roho siku zote inapinga sana kufunga. Ndiyo maana tunaona vishawishi vinakuja vingi kutuzunguka tukiwa tumefunga, kwa sababu kufunga kunatupa faida nyingi sana kiroho. Kuna mtu ambaye anaokolewa na vifungo vya kuzaliwa navyo, au mwingine amekuwa mtu mzima katika kukua katika maisha yake alikutana na vifungo mbalimbali vya maisha. Vingine vinaondoka tu katika ile hali ya kuwa umefunga na kuomba. Huhitaji hata kuwekewa mikono na mchungaji. Huhitaji hata kusema watu wetu wakuombee. Mpendwa, changamoto nyingi tunazopitia kwenye maisha, tusipende shortcut sana. Ni vizuri tupewe nguvu ya kuombewa, ni vizuri, lakini utafute wewe Mungu, kutulia na Mungu akwambie tatizo lako kiini ni nini, kiini chake, chanzo chake ni nini, ili uweze kupata suluhisho. Kwa hiyo kufunga kuna faida nyingi sana sana sana. Kuna ambao walikuwa wamepagawa na mapepo, wanateswa na mapepo. Katika kufunga na kuomba, zile pepo zinawatoka. Kufunga kunajenga, kunaongeza moto wa madhabahu ya Bwana ndani yako. Ule uwepo wa Kristo unavyoongezeka, ni lazima itafikia kiwango maroho yaliyoko ndani yako yataondoka. Mateso unayopata ukilala usiku yataacha. Vifungo ulivyo navyo kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako vitakuja, vitaacha. Kwa sababu vifungo vinafunguliwa kwa maombi, kufunga, kutii sauti ya Mungu, kutii neno la Mungu. Na vifungo vinafunguliwa kwa kupata maarifa ya Bwana. Wewe kwa mfano mahusiano, unaona una changamoto, Roho wa Mungu anakuelekeza udhaifu wako uko hapa. Ukipata mahusiano, ukipata mwenza wako, behave namna hii, omba namna hii, tegemea, weka viwango namna hii, usikubali vitu fulani. Kuwa na standards, kuwa na viwango. Usikubali tu mtu yoyote. Unaelekezwa, kwenu wewe mna tatizo hili, kuwa makini na kitu hiki. Anakuelekeza. Roho wa Mungu ni mwema na ni mwaminifu sana. Hizi pepo ulizopata hizi ni kwa sababu ya kitu fulani uliruhusu. Utaweza kusikia hiyo sauti ikikuelekeza sababu katika kufunga na kuomba. Ndugu zako nawaombea wamefungwa, wanateseka. Usipende kuwa Mkristo, usijiaminishe eti Mkristo umeokoka na unaacha kuombea na kusaidia ndugu zetu wavuke. Waombee, wengine ni wazito, utawaombea muda mrefu, wengine utawashauri, wazito kusikia, kuelewa. Wewe fanya wajibu wako. Kumbuka hakuna ajuaye siku wala saa. Siku ukienda mbele za Mungu, mbele ya kiti cha hukumu, usiwe na hukumu mbele yako kwamba kwa nini hukuwaombea ndugu zako. Kuna watu mna waume zenu bado hawajafunguliwa vizuri, hawajaokoka. Wewe muombee huyo mume, ulikutana naye hamjaokoka, au wewe ulikuwa umeokoka ukusikia sauti ya Mungu ukaolewa naye. Omba kwanza, uombe neema ya kuishi naye, hekima ya kuishi naye, usiishi naye kwa hasira, kwa sababu utajikuta unaikosa mbingu hivi hivi kirahisi, kwa uchungu na mateso na hasira ambayo yeye anatumika kukuwekea wewe. Na ni makusudi adui anamtumia yeye, kwa sababu yeye ni nini? Ni rahisi kutumika vibaya. Lakini katika kufunga na kuomba unakuta unapata ile neema ya kuishi naye, hekima, uvumilivu, hata upendo. Unamwonea huruma tu. Unakuwa na hekima. Shetani akileta chawishi, jaribu hili kupitia yeye, wewe unajua jinsi ya kulibeba, kulihendo, kulikwepa bila kukwazika, bila kujaa hasira, bila kujaa uchungu. Kwa hiyo kufunga ni muhimu sana.
Kwa kiafya. Nimewajua watu ambao mimi ni mmojawapo katika kufunga na kuomba, nilipata uponyaji wa tatizo la moyo ambalo niliambiwa ninapaswa kunywa dawa miaka hiyo, nitakunywa dawa mpaka leo hii ninaenenda hivi. Ndio maana unaona wengine hatuachi kufanya kazi ya Mungu, hatuwezi kuacha, hatuwezi kuthubutu kuacha, kwa sababu Mungu ametutendea mengi sana. Kwa hiyo maeneo mbalimbali, ukijua umuhimu wa kufunga utapambania jinsi ya kufunga. Ndio maana nimeanza na kuongelea uwe na sababu muhimu ya kufunga. Kikweli, kama we ni Mkristo ambaye haufungi na kuomba, ni Mungu mwenyewe atajua jinsi gani utaingia mbinguni. Siwezi kusema hutaingia mbinguni, kwa sababu anayeamua mtu aingie mbinguni ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Ila kuna vitu hapa duniani utakuwa hujavikamilisha kwa sababu ya maombi yako yalikuwaga hafifu. Umeokolewa kwa ajili yako na watu wako. Una watu wako kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, hata wakwe zako. Hukuenda tu pale umeokoka kwa ajili yako tu. Kuna kazi ya Bwana umetiwa hapa duniani, nayo itafanikiwa katika kufunga na kuomba. Kwa hiyo hapo nimesisitiza sana uelewe, tuelewe umuhimu wa kufunga na kuomba. Hata Bwana Yesu mwenyewe tunajua katika maandiko alifunga. Alifunga na kuomba. Sembuse ni sisi wanadamu. Alifunga na alifundisha kuhusu kufunga. Ukienda kitabu cha Mathayo ukasoma sura ya 4, utaona hapo mstari wa 2 inakuambia kabisa Yesu Kristo mwenyewe alifunga siku 40. Alifunga siku 40. Yeye ni Mungu. Ana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote. Lakini kama yeye aliona umuhimu wa kufunga, sembuse mimi na wewe. Na sisi tunasema Wakristo, tunajiita Wakristo. Unajua maana ya Wakristo? Wakristo ni wanaomfuata Yesu Kristo. Wanaomfuata Yesu Kristo. Ina maana wanajaribu kuishi maisha kama Yesu Kristo. Tena ukiona hiyo Mathayo 6, ukisoma mstari wa 18, samahani wa 16 mpaka 18, tunaelekezwa tuenende vipi tukifunga. Kuna maandiko kadhaa kwenye Biblia yanahusiana na kufunga. Utaona Mkristo ambaye anaona changamoto kufunga, wengi wao pia wana changamoto kwenye kusoma maandiko. Hayo ni maeneo ya wewe upambanie wewe mwenyewe uone umuhimu wake. Utaona kwenye Ezra sura ni ya 8 kuanzia mstari wa 21 inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Hebu ona hapa, hawa walipata hekima ya kufunga ili wapate ufungulivu. Tunakumbuka Nineve. Walifunga wakapata toba mbele za Bwana kwa sababu walikuwa ni taifa limeshaamuliwa liangamizwe. Kuna nchi zetu tunajua uchaguzi umekaribia. Kuna nchi zetu zinapitia changamoto mbalimbali. Ngoja nikwambie Mkristo wa Yesu Kristo, mfuasi wa Yesu Kristo, unayetegemea kwenda mbinguni, ogopa sana, ole wako mimi na wewe tusipoombea nchi zetu kila siku itwapo leo. Yaani hiyo kazi ya kuombea nchi na uongozi wa nchi yako na wachungaji wako isipite siku hujawaombea. Kuna wachungaji, kuna watumishi wa Mungu katika maisha yako, wanakujenga kiroho, mchungaji wako. Ole wako mimi na wewe tusipowaombea. Na kuna maombi mengine tusipokuwa tumefunga hayana mshiko. Ni mimi huwa nayaita maombi ya kitoto. Ni maombi ya kupapasa papasa tu. Shetani anakuangalia anacheka. Anasema huyu naye anasema nini hapa? Hebu ujaribu kukemea mtu amefungwa na adui, wewe hujafunga. Mapepo yale yataweza kakurarua makofi, yakakuaibisha kabisa. Lakini ukiwa umefunga, una nguvu za Mungu, una mamlaka, pepo zitatii. Unaweza ukaombea hapa, mtoto wako yuko mkoa mwingine, Mtoto wako yuko nchi nyingine. Ukiwa umefunga unaombea kaka yako, dada yako, ndugu yako, maombi yanafika, maombi yanakuwa na nguvu na uzito. Kwa hiyo ukielewa thamani ya kufunga na kuomba, utakuwa unatafuta mbinu, wewe unapambana. Hakuna mtu ambaye ni fundi wa kufunga na kuomba, na kuhakikishia hakuna kabisa. Ni viwango, tunaenda na viwango na viwango. Ninachokupa moyo hapa kwenye ujumbe wa leo, katika masomo tutaenda tutafundishana, ni kukupa moyo kwamba kufunga inawezekana. Kufunga inawezekana. Unachotakiwa wewe ni kuelewa vizuri, Mungu akusaidie uelewe sababu kwa nini ufunge. Kama ni mgonjwa, Mungu akupe neema. Kuna jinsi unaweza mgonjwa kabisa na unakunywa dawa, kuna jinsi utaweza kufunga na kuhakikishia. Pata mtu akushauri, akuongoze vizuri, inawezekana. Kama wewe una tatizo la kisukari, una pressure, una mafuta mengi mwilini, una tatizo la moyo, matatizo ya kiakili hata, yani matatizo yote yale, unaweza ukafunga na kuomba kwa njia ya maelekezo ya hekima ya Roho Mtakatifu, inawezekana. Kwa muda wako nitakupatia maandiko ya kukusaidia wewe kufunga na kuomba. Tumeona kwenye Mathayo 6, tumeona katika Ezra 8, utaona tena Isaya 58 mstari wa 3 mpaka 7, utasoma kwa muda wako. Tunaona Yoeli 2:12, Bwana aliwaambia watu wake wamgeukie yeye kwa kuomba na kufunga na kuomboleza. Kuna sehemu nyingi kabisa katika neno la Mungu lina tuelekeza jinsi ya kufunga. Kwenye mafungo ya muda mrefu sana tunaona Danieli 10, jinsi Danieli alitumia njia ya kufunga kwa njia hiyo. Lakini kufunga tunakozungumzia hapa ni kutokula na kutokunywa kwa muda kadhaa. Mwanzoni hapo tutaelekezana jinsi ya kufunga. Kuna njia mbalimbali za kufunga. Siwezi kumwambia mtu wewe kwa vile huwezi kufunga kavu, amna kufunga, usifunge. Mimi ni nani? Ila mimi ni mtu ambaye nimeitwa kumbeba mtu jinsi alivyo pale anapoanzia. Tunaenda naye polepole mpaka anafanikiwa kufunga kavu. Ndio mimi nilichoitiwa. Kuna walioitiwa na wao vingine tofauti, lakini mimi nilichoitiwa ni kila mtu awe na nafasi ya kumsogelea Mungu, ya kupambana akashinda katika safari hii ya wokovu. Umeona? Haleluya. Tunaona walifunga Matendo ya Mitume 14:23. Wakati wanachagua wazee wa kanisa. Unaona Mathayo 4:4. Bwana Yesu mwenyewe alisema mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Katika kufunga na kuomba ndio utasikia sauti ya Mungu inakuelekeza. Luka 4 tena mstari wa 2 hapo inazungumzia jinsi ambavyo Bwana Yesu alifunga siku 40 akajaribiwa na adui shetani. Tutaongea maeneo mbalimbali katika ya kufunga, lakini wewe usiseme katika sababu Roho wa Mungu ananikumbusha. Nilitakiwa niseme pia katika kufunga, ukielewa umuhimu kwa nini unafunga, basi ukatae mitego ya adui, ukatae vifungo vya huu mwili kukupa sababu ati niko bize kazini, majukumu ni mengi, ninaumwa, kichwa kinauma, ndio maana tuko hapa tunapeana moyo. Ukielewa kwa nini kwamba maisha yako ya milele yana hatari kama wewe ufunge na kuomba. Nitakwambia ukweli kabisa, ninavyoelewa mimi kwa uchache wangu, maisha yako ya milele, kuingia kwako mbinguni, uhusiano wako na Yesu Kristo utakuwa dhaifu na utata kukuhatarisha wewe kuikosa mbingu kama hauwezi kufunga na kuomba. Hiyo ikupe sababu muhimu kuliko zote za kufunga na kuomba. Ngoja nikupe mifano kadhaa. Sisi tunafanya kazi za kuajiriwa, tuna majukumu ya nyumba, tuna huduma, lakini hatukubali kitu kituzuie kufunga. Tunafunga kwa kadri Mungu anavyotupa neema na kuomba na kujinyenyekeza mbele za Bwana karibu kila siku. Kila siku.
Sema siku chache katika wiki, jinsi mtu anavyoenda na Bwana, sio unifuate mimi, hapana. Funga unavyoelekezwa na Bwana, ila kila wiki kama Mkristo uwe na siku angalau moja ambayo unafunga. Uwe na masaa ambayo unafunga. Kama sio moja basi masaa angalau 24 au siku mbili tofauti unafunga. Kama ni 12 12, kama ni unaenda unaongeza hiyo 12, unaenda, kuna njia tutafundishana, unaweza ukaongeza masaa 12 yakaongezeka. Inawezekana kabisa. Na bado Mungu anatambua umefunga. Usikatishwe tamaa na mtu. Nikupe mifano miwili. Nimekupa mfano wa mimi nilikuwa na shida ya moyo. Roho wa Mungu akanipa neema kuingia kufunga kwa muda wa mwezi mzima kwa shida yangu mimi na mapito niliyokuwa napita. Ndivyo nilivyofunga mimi, ndivyo nilivyoelekezwa mimi. Sikwambii na wewe ufunge hivyo, hapana. Ila mimi nakupa experience yangu. Nilifunga, nilikuwa nakula masaa mara moja kwa masaa 24 kwa siku 31. Kuna vitu Mungu alinielezea kuhusu maisha yangu wakati ule. Kuna mahali Mungu alinivusha, ndio hiyo shida ya moyo ndio nilianza kuona hapo. Nilienda dawa ya kunywa kila masaa 6, ikawa na kunywa mara moja kwa siku. Kwanza mimi ni mtu nimesomea uuguzi, kwa hiyo ninajua kuna vipimo vya kupima kabla hujakunywa dawa. Vipimo vyangu vilikuwa viruhusu mimi kunywa dawa. Ndio ilivyokuwa hivyo. Nikawa nakunywa masaa 12, haiwezekani. Nikawa nakula mara moja kwa siku, haiwezekani. Nikaacha. Nikaacha kabisa. Kwa hiyo huyo mfano mmoja. Kuna mama mwingine, wamama kadhaa ninawajua, angalau wawili watatu. Tulikuwa kundi la maombi la wamama wana shida ya uzao. Walifunga wakaomba wakapata ujauzito. Kuna mmoja wao au wawili waliendelea kufunga na wana wajawazito. Unajua kama hujapata shida duniani ndio utatoa masababu ya kufunga. Kama hujabanwa na maisha, hujabanwa na mateso ya dunia hii vya kutosha, ndio maana utatoa masababu ya kufunga. Uombe Mungu usipitie mateso ili ujifunze kufunga. Wewe jianza kufunga sasa hivi tu. Hali bado inawezekana. Walifunga wako wajawazito, mpendo wangu, na kuhakikishia walifunga wananyonyesha. Ninakuambia mifano ya wao. Watu ambao na wanaishi mpaka leo. Tena mmoja alizaa wa kwanza wa kiume, akaja kapewa tena miaka ikapita miwili kama sikosea, akazaa wa pili tena wa kiume. Mama muombaji kabisa vizuri. Kuna ambao watu, kuna shuhuda nyingi za kutosha. Kwa hiyo usiogope kufunga, usikate tamaa kufunga, ninakuhakikishia inawezekana. Inawezekana. Kwa wale wenye matatizo ya kiafya, kama daktari wako unaweza ukaongea naye akakushauri, na unaweza ukaja pia kwenye inbox tukashauriana. Kuna maeneo ambayo nimesomea, ninajifunza, naendelea kusomea na ninaelewa jinsi ambavyo naweza nikamshauri mtu akafunga kwa usalama. Ukiwa una matatizo ya afya, sio lazima tukulazimishe kufunga kavu kama huwezi, ila kuna jinsi unaweza ukafunga ukatunza uwepo wa Mungu na Mungu akasikia maombi yako, akakuvusha hatua kwa hatua. Inawezekana kwa sababu tumepita huko. Tumepita huko. Mungu anatupeleka hatua kwa hatua. Ni heri unyakuo uje, Bwana Yesu akukute unapambania mbingu kwa kadri unavyopata neema kuliko kuacha kabisa. Kwa hiyo nitaishia hapa kwenye sehemu hii ya kwanza, alafu tutaenda tukichangua tambua maandiko, tukupeana mbinu, kupeana moyo. Cha muhimu usikubali kuacha kufunga. Ni muhimu sana. Barikiwe. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.